Iko Nini.
Iko Nini.
Sasa tubonge juu ya Harambee Stars kushinda and yeah, kushindwa.
Ama kushinda hapo.
And yeah, ile ujinga nimeona na referee.
Yeah. It's the referee.
Huyo referee huyo. Mpaka unashindwa where the nini? Hizi raya za serikali ziko zinashika kina Kibet Bull ziko wapi? Saizi tumefika around that time where kila kitu ni Gachagua jo.
Yeah. In his heart.
So, yeah, ukienda pale, I think sijui kama nilikuwa nimesearch Harambee. It was super funny. So, ukisearch the first person unapata ni raya inaitwa Robert Alai. Gachagua is the bad omen. Kuna raya inajiita Kafangi. Imeandika tangu Gachagua arudi hadi kuwin game imekuwa ngumu.
Kafagi. Yeah, hii dude ilikuwa imeshow up.
Yeah, alafu unajua alikuwa it's football o'clock, hail Harambee Stars. Ukiwa unachiki raya ya kawaida iko hapo. Ilikuwa imeenda na nani? Ilikuwa imeenda na that useless guy called Cleophas Malala. The reason why naita Cleophas useless is unakumbuka ile story yote ya oh, it's going to be a public holiday, it's going to bring the whole country. That was him. Najua, don't do that.
Yeah.
Don't do that. So kuna raya inaitwa Sam Terris kaandikwa the Harambee Stars were flying high until Rigathi Gachagua strolled in with his wife. Sikia ikiendelea, a black man with a black hat.
Yeah.
Just like that, the good luck packed its bags and left. Alafu Raya alani Ahmed Mohamed, the mayor of Eastleigh, Rigathi Gachagua returns to Kenya.
Yeah.
Harambee Stars lose. Terrible. Oh shit. Alafu ye mwenyewe jo alibaki amerelease statement akaandika, our stars, we've got your back, we stand with you every step of the way.
Oh.
You fought with spirit and determination to elevate Kenya's football to new heights, pushing through to the CHAN quarterfinals. Your resilience and passion inspire us all. I guess it inspires, eh? Keep shining and making us proud. So wacha nikuulize kitu moja, Ian.
Yes.
Wewe ni Moshiri, ni mtu wa mlima, si ndio? Umetoka kulose semi-final, maybe Ruto quarter final that is.
Yeah. Quarter.
Ruto bado haja transfer the last part of 2.5 million. Do you want Rigathi Gachagua in the dressing room? That's why unachiki sijasema ati wewe ni Omija.
It,
Nimesema wewe ni Moshiri.
Uko like, we tungoje nje ya dressing room kidogo. It's all love. But unajua hata akishow up ni ile uta nini, of course uta accept nini zake ya maua zake, cause pia yeye akiingia kwa hiyo dressing room, na imekuwa custom, watu wanaingia hapo na goodies, unajua.
Wow. Yeah.
So the fact that Ruto amekuwa kiofa do out of wins, maybe huyo anaweza wa console na kakitu.
Yes. Okay.
Yeah. So unaweza kuwa, oh, at least amekuja kutupanguza machozi. It can be pia a possibility.
Again, maybe Ruto haja transfer the amount of money, the whole amount. You want to risk it for...
Unajua na yuko. You can, na yuko.
You want to risk it? Yeah. Then kuna Kibet Bull, at least Kibet Bull akabaki ametetea Gachagua.
Yeah.
Akasema we will blame Ruto before he pays his bloggers to blame Gachagua. Jaloka. Rigathi Gachagua is officially the bad omen for this country. Harambee Stars were winning consistently until he came back. Then Paulo Kimani, why did Kenya lose today? A, because Maraga did not attend. B, because Gachagua came to watch. C, because players ate omena for lunch. And D, because if Maina refused to go to Kasarani. Ira yoga imenukia, I think huyo dem anaitwa Eve Maina.
Ule, okay.
Then Professor alikuwa ameshare Rigathi Gachagua, Pastor Dorcas and Kalonzo Musyoka wakiwatch CHAN. Alafu of course jo, Kanyuma hawezi achwa nyuma. Sikio, Kanyuma hawezi achwa nyuma jo.
Yeah. Haizi achwa nyuma.
Kanyuma ashaandika Harambee Stars has been winning with ease until Gachagua returned to the country.
Ah. That guy is being blamed for everything.
Okay. Yeah. Alafu kuna raia inaitwa Onyango Okello Lo. Nikaandika everything was going on well for Harambee Stars until Gachagua and his uncivilized theatrics came back. Alafu Dan Chapter akaandika why would someone blame Rigathi Gachagua for the loss? Alafu akaandika we And yeah, so this was funny and that's the reason why tuliamua, ka unashindwa kwa nini tuliamua kuita the episode ama kukuwekea thumbnail imeandikwa "Gachagua is to blame", is these things were too funny.
Well, and it was still provocative. You just wanted to see how thin ama how thick your skin is.
Yeah, yes. Yes.
Yeah.
Wacha nicheki nini tena jo. Who else? Kina Hussein Mohamed alikuwa ameandika, "Walk on, Harambee Stars. Never before in my lifetime have I witnessed Kenya national foot team unite the country and embody the soul of the nation while still playing such beautiful football as you have. You'll never walk alone, Harambee Stars." Si unatuletea stori za Liverpool kwa nini wewe cha? Alafu kulikuwa na tumekuwa tumezoea kuwa depressed na katim na team iko England. Hii Harambee Stars hata hatujasikia kitu. Alafu kulikuwa na nani jo? So yeah, that was it. Kuna raya pia nilicheki bado ilikuwa imeblame Harambee Stars. Kwa nani jo? I think ilikuwa Makau Mutua. Ilikuwa imeandika kitu ingine, ilikuwa cryptic, but you know what he was talking about. Hii raya ilikuwa imeandika, "I knew he was a bad omen when he came back. A jinx."
Yeah. A jinx.
Yeah. Alafu ikamalizia, "I didn't know his kamote was so strong to lose us a game. God damn it." Yeah, so blame Gachagua, you guy. So that's the reason why tuko tunaita blame Gachagua. According to mimi, if you're to ask me, it's the referee. I don't know his name, but that second goal, if the second goal had gone na ingekuwa counted, I think tungechapa say 4-0. That's the momentum we were on.
Because the momentum that ilikuwa, yes.
Yes. Yeah, alafu sasa hicho kirefari kikaend up kimenini, like it was such a even alafu ukiangalia reaction ya nini, reaction ya what is it called, Morocco. When the second goal went in, they were just surprised and they felt pain. No one was complaining about being fouled or anything. Then this dude decides somehow he's going to save them, and now all of a sudden, nacheki, and that's what really pissed me off.
Because it was a slight pale kwa box, of course a slight shove is allowed, unajua, but si ati ni ile the force that yenye nini, the intent was not to topple that guy to the ground.
Yes.
It was a very soft penalty. Na ilikam, what happens kama kuna team imekuwa ikistruggle alafu ipatiwe lifeline, eh? Sometimes, in most cases, they end up winning the game. Na nakumbuka hata tulikuwa hapa tuko like, "Damn, man."
Yes.
Because after that, Madagascar nikawa waliamka, wakaanza hata kuwa more offensive. Unajua time ingine walikuwa wame retreat, wame go back, they were relying on counters, but saa hii after the penalty you can notice walikuwa na wanasonga mbele. There was also another instance wenye nani, ref aliinterfere na play.
Yes.
Nacheki vile ref anaweza move alafu akick the ball ama akuwe in front of between the ball and the opponents, eh? And the players. But sana sana hapa ilikuwa ule mse alikuwa mbele yake, he didn't even touch the ball. The fact that ali obstruct but it still got to a Kenyan player, sisi ndio tuko na advantage, eh? So it's play on. Kiref kikapuliza kipenga katiniaje, rudisha nini, rudisha ball nyuma izeni. And tungeenda pale, I don't know, maybe could have been a goal ama we don't know what could have happened.
Yes.
But ref mwenye ako na experience poa, akiread the tempo of the game, kuna hata zile foul zenye you rudi back to penalize a player, either to award a card ama nini, a foul.
Yes.
Unacheki? Yeah, naweza sema tu ye alionyesha he was quite inexperienced. Juu actually kuna, was it another, yes, the penalty also awarded to a soft penalty.
A soft penalty pia.
Oh yes, the first was the nini, disallowed goal. That was too harsh.
Yes. 2-0 up. If you go 2-0 up, we are beating them 4-0.
Plus, yes, hiyo ingine pena towards me, this guy, mwenye alihand alikuwa shatan his body away from the ball, and I didn't see like kama ameinua mikono zake to such extent making himself, unajua wanasemanga making himself bigger.
A natural position. Yeah, making himself bigger.
So ball imenini, ball ilimgonga, 'cause naturally ukinini, if you are jumping, your hands will try to kutoka nje kiasi for balance.
Yeah.
So all his hands were in a natural position, and of course he awarded that penalty. Madagascar wakakuwa na lifeline.
And then we are here hoping, damn man, haitaenda pena. Yeah, tukaenda pena, but nakumbuka hata tukiambiana like pena
Apena waga ni lottery ingine ijuani.
inakuanga ni nini,
Alafu nini, oh boy anaitwa ni Kibwage
Kibwage, man, because before that the penalties.
alikuwa, he looked so nervous and then he went too far.
Yes.
Ukiendaga that far, nilikuwa najua hata kabla agonge, unakuwa tukisema huyu ye yendi pahali. Yeah, so we lost, man, and but yeah, we want to know the reason why you think we lost. So wacha tukuwekee link hapo, ubaki umeingia utuambie kwa nini.
Yeah, but all in all,
Kuna raya inaitwa Mziza Kazoze, kwa opinion zingine jiwekee kwa rasa.
aja.
Mziza Kazoze. Hizo ni zile raya nilikuwa najua vile nikuambia thumbnail, nilikuwa nakwambia thumbnail itakasirisha raya. Because raya saizi unajua tuko back to tribal politics, tuko 100%. Ile story sijui ya
After pena ya mwisho.
ile story iko najidanganya sijui tribeless, leaderless, rudderless. You guys saizi ni tribeful.
Yeah, 'cause kitu ilikuwa ni bamba ni nilikuwa na kuenjoy. Kwa nasema yenyewe wajaka umejaribu sana, like mme hold on to sport, era ya Moi, era ya nani, 'cause hata sitaji nini era ya Kenyatta sana, 'cause sana sana tukukuwa na hizi sports facilities, maybe hata movement ilikuwa, even scouting players, eh? But era ya Moi at least the sport ministry ilianza kujenga to study here and there.
Yes.
Kulikuwa na better road network. You guys still stuck na hizo era. And then get time ya Kibaki. Kibaki was more education. Futa, yeah, maybe it was still not making money up to now, man.
Yeah. Saizi ndio kameanza kuingiza ka kitu.
Up to now.
But at least wametoka na kitu jo 5M.
Because but I like how yeah, it's good money. We can still hope for nini. We are going to start off where we kicked, where we stopped, eh? African Cup, because kutakuwa na integration ya better experienced players, because pia hata hii nini, if we had those experienced players, eh, when it came to extra time, because vile ilifika extra time both teams struggled.
Yes. Yes.
Ulikuwa hata ulikuwa niuliza hapa hapa ameendaje, nakwambia like fumes, you are running on fumes, and right now you are panicking. Na pia one thing ya kuwa promised kitu kubwa sana, alafu unaona, yeah, alafu unaona maybe it's a huge milestone for you now, because uko like, damn, unacheza like, damn, nimepoteza hao, alafu nimepoteza mita ngapi.
Waga inaongeza pressure. Yes.
But still it was a very good tournament. I applaud them.
No one expected us kufika hapo.
Yeah, no one expected us. No.
So like let's be honest.
You guys, I didn't leave alone 3 points.
We didn't expect this.
I didn't expect Harambee to have completed passes.
Yeah. Alafu kugo unbeaten kwa group stage.
Yeah.
Unajua? Like yeah, so that happened, man. Like and it's very sad. Because mi kitu nasikia uchungu na hii story ni that 2-0 should have stood. Mi nakufa tu na hiyo 2-0.
It stood have stood.
Na hiyo 2-0 ingestand. Hizo raya 'cause nilicheki vile walikaa after hiyo ya pili ingie, walikuwa wanakaa very sad. So I knew like the next level was just kuwatandika.
Yeah.
Kuna msemo hapo ameandika aje? Ameandika ati TZ wanasema mbona hatukucheza na kizungu jo. Watu waongee mbaya, watu waongee mbaya.
Game hiyo iko ngapi ngapi?
I think last time you checked kwa bado 0-0. Yeah, I can't actually blame them for talking shit. Juu kuna hicho kifala kinaitwa Ali Kamwe. So Ali Kamwe alikuwa nakisikiza iko zile za wale ni roboti. Wanacheza juu ya pesa.
Yeah, wale ni robot, yeah.
Sisi tunacheza juu ya uzalendo.
Yeah.
Uzalendo na kupenda nchi yetu ya muungano wa Tanzania.
Yeah.
Hakuna player yote ucheza juu ya uzalendo. Hata Messi yako anacheza juu ya uzalendo, acha ujinga. So but na understand zimekula moto na sisi. Ingekuwa very interesting Kenya versus TZ, najua. Bongo ni bongo versus what? Huh?
I think ni genge tu basi.
Yeah, ni genge ama ni anguka naye? I think the whole movement is just anguka naye.
So do you want TZ to win?
Ah no, wakwenda huko. Supported these a-holes for so long because not to take for granted.
Yeah.
Like kama leo tuko na internet for how many hours? For 8 hours, si ndio?
For 8 hours, yes.
Do you know how much Bongo has lost juu hivo? Because niko sure like a lot of people like wanaenda kuwatch Diamond, hakuwatch Diamond.
Walikuwa, yeah.
And we are the ones like you, even their music industry, they talk shit, but you're the ones who make them that streaming money.
Nataka kuniambia nini managers wa Wasafi walikuwa wanapigia Safaricom, wanawambia ni aje, kwani hiyo bado mna nini shida, kwani kuna shida ya internet Kenya at home?
Yeah, jo anauliza jo pesa ingi. Yeah.
Hapana.
Iko sikizaga hizo nonsense za mafala jo.
Yeah.
Suzisikizaga sana. So yeah, wanacheza na Morocco. Mi afadhali Morocco ashinde kuzotry kuimagine, lakini waseme wapenye alafu wafike final wakuje Kenya, any team wanacheza nayo, sisi najua ndo tutajaza stadi.
Yeah. Sitacheza stadi.
Hayo time ndo tutajua chuki ni mbaya, lakini sasa shida ni tujaze stadi alafu washinde bado. Oh! But wacha washinde wakuja hapa tu wajui hawajui.
Yeah.
Wacha tucheki vile kataenda. So
So if they win the semi-final, they're still going.
semi iko kwao Benjamin Mkapa, but finali iko Kasarani. So whoever wins, awazi Morocco iko nene, iko nene.
Okay, Morocco kichwa. Igara nimeona hiyo neti tu nikiwa tu hapa. Hiyo raia inaitwa dakika ya?
Hey, hii inaitwa nini jo?
Hii ni dakika ya ngapi ni?
Dakika ya 67, 67th minute, kwa sababu ni 66 ama ni 66th minute, so ako ka wagani, yeah, 66th minute.
Dakika 60. Nani ame 66th minute, eh?
Yes, yeah.
Okay. Morocco kichwa.
Morocco, yeah.
Unajua tena walisema ati stadi yetu
Morocco aka Tomba yeye.
but tumekaa nikibambika na hii beef yetu. Kanasema ati stadi yetu ni karai jo. Ati ukichukua ati unajua how small it is compared to Benjamin, eh? Kanasema ati ukichukua wale watu ati hizo empty spaces za Benjamin ukileta Kasarani zinajaza na wanabwaga huko nje bana.
Zimeongea mbaya, lakini inakuonyesha pia vile tumekuwa tukichoma for a very long time Kenya, because the fact that even UG, that Kampala stadium, ilikuwa better than Kenya, like easy countries.
Zimeongea mbaya hicho. Yeah. Yeah. Yes.
And this is one of the reasons why mukatsikaga na manini ma leaders wa Kenya.
Yeah.
Like for a very long time they neglected sports. Yeah. And I keep telling you, e country and Africa as a whole, the potential we have even for sports kama akina ni MMA na boxing na cheki hizo vitu zote.
Yeah.
Kuna dudes out here, you can upata dude inaingiaga pale kwa class, inaulizwa 1 plus 1 iko 3, lakini ngumi inarusha ngumi ni raya iko tu like, wacha tutoe tu kwa class, enda upigane dondi, unacheki.
Yeah.
But sasa tumeinsist na hii raya ile chuo si yake. Because unacheki, that's the worst thing about Africa is tumekam tukaforce watu on substandard education. So with this substandard education, whether you are good at it ama you're not good at it, lazima unini.
Yeah.
That's why tunashtuka na Aldrine Kibet, because Aldrine Kibet, this is the first time tunaona a teenager pursuing a football career akiwa mtoi bado, sindio?
Yes.
Try kuimagine akina Wanyama wote, akina Mariga wote walienda as adults, like very very nini, very very late in life.
Yeah. Si nilikushow nini?
So yeah.
Of course, si tulikuwa tunajua this does not come as a surprise. It was just twitch here, funga hii mfereji ya matasi hapa. Unajua ilikuwa ina leak, eh? Hiyo gas ya matasi ilikuwa ina leak mbaya. But you don't know how many players were also, walikuwa approached na watu wa kufix games. So but nilikuwa nashindwa, even I have had this, nishai comment hivi before. Nilikuwa na support Jamu. Na sana sana tulikuwa natolewa na Kamu. Nini? Mwenye sikuwa ni rhyme. Ilikuwa inatolewa na Kamu hapo semifinals.
Yes.
But nini, ball games finals za Nairobi region ilikuwa ngane kufa kupona you guys. Sana sana in our era ilikuwa ni Kamu na Ofafa Jericho. You got you. Pure talent Ofafa.
Ofafa pia ndio nani alitoka huko?
Nani?
Oliech, eh?
Yeah, oh, alitoka Oliech.
Ama ni Wanyama?
Alitoka huko Ofafa. Sikumbuki.
I think mmoja wao, either Wanyama ama Oliech alitokaga.
But yes, but those two si tulikuwa tunatolewa every time na Kamu semi.
Yeah.
Na most of them zilikuwa zinaenda all the way to penalties. Tulikuwa very locked game. Kuna raya fulani hata ilibaiwa nini, ilipochiwa na Kamu kutoka Jamu, because he was a very good player.
Yeah.
But hata hakuangalia results zake. Waliangalia tu results za pitch. Yeah, walikuwa wanajua tu si hata hakupelekwa huko kusoma.
Yeah. Si nilikuwa nasema like hiyo.
Yaani uliambiwa uko na boots wewe. Yuge walilipa hadi nini? True story. Walilipa hata deni ya chuo.
Oh, ndio raia iende icheze.
Ndio iende iwachezee huko. 'Cause hiyo chuo ilikuwa inajulikana tu na uwanja. Hata sijui madaro zao zilikuwa zinakaaje. So the talent was there. Right now ni fiti hivi CHAN ni ya kupromote players wenye wanacheza in the region. 'Cause now if you integrate these other guys wenye wanakuja to be experienced plus now tested performance.
Yes. And yeah, alafu na chikinini jo, raya zinatoa zingine Mswahili kesha lambizwa uroda, hiyo sijui ino ni gani jo.
Yeah.
Pia kuna ingine hapa nimechikiti, Tanzania wana nini msambua.
Bagara.
Wamepasuliwa msambua. Lakini kitu fani ni celebrate bado because there's still enough time for them to whatever, to equalize and but wacha to invite the first person jo.
Msambwana. Yeah, it's still early.
Oh, sawa.
Yeah, ni aje? So wewe unafikiria kwa nini Kenya imelose jo?
I think sijui ni tactics ama juu pia.
Yeah, wewe ni tactics, huh? Okay.
Yeah, I think sijui kwa nini Austo by the way alikaa nje like hiyo time yote juu sikuelewa. But pia like talent yetu sijui inakwanga imefika wapi. Futa kidogo kidogo hatukuwa tumeichukulia serious.
Yeah.
Juu nikiangalia ka time nilikuwa mtoi, though mimi nili grow up huko Nanyuki. Kulikuwa na boys fulani alikuwa anaitwa Chalo.
Yeah.
Huyo jamaa alikuwa achukuliwe ende sijui ilikuwa Sweden. Something kaa hiyo. Alafu ile time yenye walikuwa wanafaa kumchukua wanakuta jamaa hata hayuko, alikuwa ameenda kukata. So I guess kuna hiyo issue like talent nini. Juu ukiangalia high school pia kuna so walikuwa na talanta ya ball by the way. Na hata sijui kwenye waliendanga finally. So I think kuna hiyo issue like academy, kugrow talent. Juu sijui kama ulionanga hii nini? Ilikuwa interview ya huyu jamaa wa Kibra akisema like ilibidi ameacha ball juu like hakuna do inaingia.
Yeah.
I think hiyo ndo the biggest issue, funding na vitu kaa hizo. Because hata jirani yangu hapa by the way ni gola. Alikuwa anachezea Bidco. Lakini alikuwa ananiambia mfuko sana hata usiku
Hayuko mafutani. Unachezea Bitcoin na uko mafutani.
manze.
Eh.
Alikuwa anachezea Bidco bana, lakini huoni.
It's not greased.
So do Kenya pia hakuna.
Not a well-oiled machine.
Na hiyo issue ya
Eh? Yeah. So saizi anadu nini?
pia ukiangalia NSL
Oh, mse wa Bidco.
yani goalkeeper lakini alienda Kibra, but alikuwa ananiambia kunanga do. Hata TZ, like TZ wanalipanga wasee poa kuliko Bidco.
Yeah, I know.
Like kuliko Kenya I mean. I mean TZ wasee ulipwa do poa kabisa.
Kwa sababu vile umesema ati alikuwa za Bitcoin, kwa nafikiri umesema aliacha akakuwa tu mpishi. Alikuwa anaona tu.
Ama alikuwa gola siku hizi anashikilia tu matumbo.
Anashindwa jo ni gani hizi jo. Yeah, but wamesema ni tactics. Okay, that's interesting jo.
Okay, that's interesting.
Because me I felt like we played really well. Tuko na nini, Ian hapa ndiye alikuwa na judge like completed passes, like the ball, I felt like we were tulikuwa fluid kabisa.
We were very good to control the midfield.
It's just that vile hiyo goal ilikuwa disallowed, it took something away from us.
Yes.
Alafu kuna kitu nilikuwa naambia Ian, ile kusiana kwa sema kuna msee alikuwa amepredict 2-1. Alafu mimi nilikuwa namwambia like tukicheza prediction games, mi mwenyewe mujuaga if any goal is disallowed it still counts.
Yes.
So vile tu Ian aliniambia tu kuna msee alipredict 2-1, nimwambia hii game itaisha 1-1 basi.
Yeah.
Alafu iende, yeah. Alafu pena inakuwaga tu it's a lottery, like anything can happen.
Yeah.
And pena kitu funny waga ni poa nyinyi ndio mpige pena mapema. Kupiga pena nyuma waga na pressure ingine, cause yeah, you're catching up.
Because every time you're trying to overdo, you're catching up, catching up. Yeah.
Yeah, tuna catch up. So it may happen, but niko hope tu hizi raya zitapasuliwa msambuada. Zikipasuliwa msambuada tutabaki tumenini, but
Bombo Clat uko pande gani? Tumemuuliza kwanza.
Nanyuki, I think ama will grow up Nanyuki. Saizi uko wapi?
Oh, yeah, nili grow up nini na Nanyuki sasa na Rumoro.
Oh, uko tu just before Nanyuki.
Oh, okay.
Yes.
But sahi naishi Wete. Sahi naishi Witeithie.
Yeah.
Oh, uko hapa Witeithie. Jisaidie. Uko Thika.
Oh.
Exactly.
Okay.
Oh, okay. Uko ndio unapo.
Si unajua lazima
Unatakia
nikae nikisikiza Prophet Habakkuk.
Yeah.
Nasikia profesa yake huyu jamani alifanya basi tukatoka draw, kama alisema tunatoka draw.
Oh, uski hiyo, lakini hiyo ni after Ian ashaniambia tayari vile aliniambia ati kuna mtu alikuwa amesema 2-1, nikamwambia shit.
Yeah.
Ah, but mi wenyewe funny enough siku try even kuangalia if there was any pattern.
Kuna mlami fulani hapo TikTok.
Yeah.
So unajua kuna kuanga na expected lineup and of course expected goal line. So yeye akasema because of the home team atapatia nini, atapatia Kenya 2-1.
Yeah, 2-1.
Na pia alikuwa amepredict hiyo game na watch. Hiyo game na watch ni TZ na Morocco.
Ni kijana wa Morocco, eh.
Hiyo alikuwa amesema itaenda ngapi?
Pia alikuwa amesema 2-1.
Eh.
Yes. But nilikuwa na hofia nini? Nilikuwa na hofia Kenya kwenda all the way to penalties, because the last, even now, the last nini, last man of the match for Morocco, 3 matches in a row, ni goalkeeper wao. And I'm sure pia hii ameenda na fourth time man of the match. So nilikuwa najua tukienda pena, the first three penalties, hao sio walikuwa wamefanya homework yao, because he's an outstanding goalkeeper and he's short. So kumchapia hizi low whatevers, hizi za chini, main ataguess, ataweza kuguess haraka. But ukimchapia za juu sana sana in penalties, top corners, ni very few chances unaona ati goalkeeper amedive juu.
Yes.
Uendanga either left ama right, yuanguka left ama right. So Kibwage hata akienda juu, I could see in his face hata mbwaga.
Okay, kasha. Yeah, he looked scared.
Hiyo anajua hata mbwaga.
But unajua lazima ujue like it's a whole country's weight is on you.
Yes, iko kwa nini, but I'm not taking anything away.
Yes.
Kucheza in front of 50,000 people almost.
Yeah, a whole nation.
Yeah, and then you have to take those steps and then run and nini.
Yeah.
Sometimes inakuanga ni a lot of pressure.
Ni pressure mingi sana.
Yeah. So nani Bombo Clat, unatakia Morocco ushindi ama Tanzania? Najua maybe wewe umeoa hiyo side.
Ah, mimi namtakia Morocco. Unajua saa TZ tutaanza kupigiana mdomo na yeye sana. So unajua TZ tunawachukulia kama wanyonge wetu. So itabidi tuombe Morocco, lakini naona sioni venye TZ wanaweza kuja hii game. Hata tulikuwa better, like venye TZ wanacheza, like oh, wako chini.
Okay, hopefully jo hata equalize.
But unajua wamepatiwa tu 13K.
Wanaweza equalize na washinde jo. Mi najua nataka tu watolewe. Wakishatolewa ndio nita celebrate. Mi najua nimelearn from Arsenal, never celebrate too early jo. Arsenal nishaonaga ikiwa 1-0, alafu inakuwa like 5 added minutes, game inaisha 2-1. So sitakagi hizo stories za nini.
But when ulikuwa nisho walipewa 13K.
But
So anacheza tu ni kama amepewa 13K.
yeah. Si wanapatiwa 500 wa split mtu 42 jo. Like TZ jo ni serious jo. But Mr. Bombaclat, wacha tukuhepe kidogo. Tukotaka kuingiza nani? Huyu ni Tom. Tom umezima nini jo? Umezima, yeah, Tom jo.
Mazima mataa. Ama ameamua atoe stress.
Iko Nini. So nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi, na unajua LemFi inakupatiaga an opportunity especially kwa huko maside za US, kubaki umetuma pesa Kenya haraka haraka, na usisahau transactions zinakuwaga free. Lakini saizi kitu moja ile nimenotice, kuna wasee wengi sana wale wako States wale wame sign up to LemFi, lakini jo bado hamja transact jo. That first transaction jo baki umeifanya, make sure umetransact at least $100 ndio baki umepata $20 cashback. Alafu pia sisi kama Iko Nini tubaki tumepata $20 from your deal. Alafu pia usisahau kuwa saa hizi jo LemFi inakupatia an opportunity ya kutuma pesa Kenya, lakini kama uko US and you need support, and pia unaweza baki umetumiwa pesa from Kenya to the US through LemFi. Alafu pia mkiwa masite za States, na nyinyi wote wawili mko na LemFi, mnaweza baki umetumia na pesa. Unajua si lazima mtumie ile ingine sijui ya huko, tumia tu yetu ya mtaa, LemFi to LemFi hapo haraka haraka. Alafu vile pia musemaga siku hizi kuna vile unaweza baki umelipa till number na pia unaweza baki umelipa pay bill direct. So tuseme you're doing like this construction project and you need to deposit do kwa bank account fulani, na uko na pay bill ama a certain company and you have the pay bill, you can just do that through LemFi. Then upatie raya fulani, alafu since uko States ya kucheza jo, so unangoja nini jo? Changamka haraka haraka, baki umefanya that first transaction ya kutumia LemFi. Usahau ni promo code ni Ekonene. Hiyo promo code ya Ekonene ndio inakupatia $20 cashback on your first transaction. LemFi, international payments for everyone. Wacha turudi kwa show.
Eka nene.
Yeah, jo, so ni kwa nini tume lose jo? Ni juu ya Gachagua Ama ni juu ya tactics ama ni juu ya referee?
Number one problem ni Gachagua. Gachagua, you guy, ametuchomea.
Swara.
Yeah.
Swara number one. Lakini yeah, lakini nikianalyze hii game, tulikuwa first half tumecheza fiti sana.
Yes.
Second half pia tumecheza fiti, but kitu naweza sema ni coach, zile changes zenye alimake after tumefunga bao, manze, zilifanya momentum ya game ikaisha. Wakumbuka tulikuwa tunapiga attacks zingine hazikaani.
Yeah.
Tulikuwa
Alitoa Muchiri. Alitoa Muchiri.
venye alitoa Muchiri hapo mbele, attack ikakuwa nikaa ameleta sana sana madif, nikaa tumerudi
Yes. Ndiye aliguza mlima.
Sinaona jeki ile.
Alitoa mlima. Aliguza mlima.
Aliguza mlima, manze. Lakini pia sijui mbona Austin hajacheza.
Alipitisha.
Yeah.
Sasa pia huko manze ingekuwa pia bado ni moto, you guy.
Yeah.
Yeah. But I think one thing lazima tuseme, like if you are to be honest,
So
Yeah.
Harambee imetusurprise. Hatukuwa tuna expect this whatever.
sana sana.
Hatukuwa tuna expect ikuwe like with a different referee most probably tunge qualify. Unacheki? Ama with a different VAR, cause vile walisema hiyo ni foul, mi mpaka saizi nimeona every nini I've looked at hainikali foul.
Yeah.
Unacheki? So
Manze, mi hadi nilikuwa nisha celebrate manze, najua sasa hawa hata tukitaka sasa tuweke wasee wote wa Sofapaka, tutoe kila mtu, hawa tunatandika.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah.
Because at some point after bao ya pili ingie, nilikuwa nauliza mwafu nishaisema wajaka ni kehe.
But
Ila iko inajitetea mapema.
Foreskin misleads the mind.
Yeah.
Nishaiongea vibaya.
Yeah. Alafu
Nishaisema foreskin misleads the mind.
you get the kumbe unafikiri player ndiye ana foreskin, you get kumbe ni nani? Kumbe anaitwa nani je? Ian, unapata ni the referee ndio ako nayo je.
Yeah? Moses.
Yeah.
But huo refa manze hajatuduia fiti.
But it was yes. Mm.
Tulikuwa tumeingia momentum ingine manze ikaani.
Mm.
Na feel angetupatia tu bao ya pili.
Yeah.
Ni hivyo ni yenye sema juu sasa tumepiga more goals.
Yeah.
Ukiangalia hata possession, nilikuwa hata very interested kuona possession tukiwa first half.
Yeah.
Yes.
The first half say hakuna kitu alikam kudu. But sasa second half manze, venye tu tuling'oa ma key players, nilifeel nika momentum ilipotea, tukaacha kupiga more of striking, tukakuja nika tunapiga defensive, then tuna struggle sana kuenda mbele.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yeah. You are not imaginative going forward.
So hiyo ndo kitu.
Yes, yes. I'm a creative. Yes, yes, yes.
Unaona ukiangalia hata Muchiri zile passes alikuwa na make, vision yao msee iko, yani ako na vision fiti sana.
Yeah.
Mm.
Passes zake ziko clean, ziko na ukiangalia akipata ball haendi one direction.
Mm.
Like ati juu ni flank sasa anakimbia tu hivyo na line hadi mwisho. Unaona anacut in, unaona anabeba ball.
Mm.
Na hizo ndo vitu zingetusaidia sana kama angebaki. Nilikuwa na feel according to me, hizi changes zenye alimake za second half angezipiga dakika ya 80.
Yes.
In as
Kakienda kunini?
Yeah, yes, yes, yes.
much as so alitufunga tukakuwa 1-1, tunge maintain tu bado ama players to maintain to a press ifike dakika ya 80 sasa alete nguvu mpya.
Mm. Yes. Mm.
Yeah.
Mm. Okay, okay.
But sasa hiyo ku change mapema manze, hey,
Mm.
But TZ wa Kidinyo I think tutakuwa tu sawa jo. Kuna yura inaitwa Ali Kamwe.
manze niko hapa,
Ali Kamwe. Hiyo raia inaongea mbaya.
niko
Eh,
Unajua hiyo raia
imebonga manze.
eh.
huongea mbaya.
Mm.
Wale wale sisi ni wazalendo.
Mm.
Nini tunapenda nchi yetu. Wacha wapeleke uzalendo yao huko.
Eh.
Wakijua tu vile.
Niko hapa nimewakazia mpaka viungo vingine vinaumia, you guy.
Yeah, jo. Mi ucheki naongea naye nikiangalia hivi, tunaona bado kako 1-0.
Vile
Wala shinda kwa nini sipumui huyo? Kumbe ni haga ndio nimefinyilia.
eh. Oh, umekaza kundule pande gani ya nchi?
Mi niko hii pande za huku Kikuyu.
Eh.
Kabaridi kananipigia hii area.
Yeah.
Iza jo, najua huko ni Bagwan.
Huko kana kuwaga kuna kuwaga serious jo kabisa. But
Eh.
yeah.
Huku tunaraukaga kama baridi imekupiga mbaya sana.
Mm. Ama unaraushwa na baridi, yeah. Mm.
Unaraushwa na baridi kana kupiga kengine hivi ka clean sana. Though nilikuwa niseme kitu moja before niishie.
Mm.
Ukipa wa TZ pia amekacheza. Naona anakacheza fiti sana. Ana try ku build up ukuta kubwa sana. But I hope manzee wadinywe mbaya sana.
Okay. Mm.
Ndakuwa very happy.
Okay. Your standout player for the tournament so far, Saidia Kenya.
Yeah.
Saidi ya Harambee, Mushiri manzee.
Mm. Okay.
Mushiri amecheza fiti sana, fiti sana.
Mm.
Amefanya kukakuwa na creativity ingine iko fiti sana.
Yeah.
Alafu pia Omondi pia ametushikia fiti sana.
Yeah.
Mm.
I think tungekuwa hizo penalties wase walianza kupiga manze ndo angemalizia.
Yes, Mondo was very solid today. Yeah. Mm.
Juu
Mm.
Hata tulikuwa tunabonga hivyo na Ian, tulikuwa tunasema mtu wa kwanza na wa mwisho, you are supposed to make sure it's your best.
walianza.
Kusikuwe na mtu yote nervous.
Mm.
Yes.
So I think hiyo wakidu hizo pena kuzipractice, walikuwa nafaa kuwa wanajua huyu ndio mtu wa kwanza na huyu ndio mtu wa mwisho.
Mm. Mm-hmm.
Juu kama sisi
Yeah.
Yes.
Bukayo Saka ndio piganga yetu ya mwisho.
Mm.
Nacheki? Because Bukayo anakuaga nayo ile
Mm. You guys mnafikanga penalty shootouts.
kama tako tu. Drew, baadaye je.
Yeah,
Nachikia hapo unacheka hiyo ujinga ya Ian, so acha pia mimi nikutoe tu.
Wazi wazi bro.
Acha nimtoe jo hapo jo. Tom. Tom ni Tom Hosebon ama ni Tom nani tena?
Tom Hosbon Onditi.
Oh, ni Tom Onditi moja jo.
Oh, Onditi tulikuwa na wewe
Tom Onditi sasa.
Yeah, jo, tulikuwa na yeye nini? Lakini hata before Tom Ubonge, loud and clear,
Luo night, eh?
Eh,
asante for the super chat jo. Yeah, loud and clear ametutingishia.
Thank you.
Acha tuone kama kuna mtu ametingisha super chat nyingine.
Anasema Tanzania pia wanaenda Kajito iko nene.
Aya, oh, Tom Onditi pia ameturushia super chat hapa jo.
Oh.
Asante jo.
Yeah. Onditi tulikuwa na wewe nini pale?
Mr. Tom Onditi.
eh.
Tulikuwa na
Alafu unajua hiyo jina yake isomagwe hivyo. Ni Onditi.
okay.
Sisha kwamba kuna place inaitwa Papo Onditi.
Papo Onditi. Siara nilimshow nilimwambia, oh, umeniambia Onditi ni yaku.
Ian alinishow.
Papo Onditi.
Unajua Papo Onditi?
Sasa
Waijua?
najua hiyo place iko karibu na iko between Kisumu town na
Yes.
Mm.
Nyakach kama unaenda Nyakach.
Yeah, hizo masai za Katito.
Mm.
Papo Onditi.
Sasa huko Nyakach ndio kwa kina Madhe sasa.
Mm.
Yeah. Oh, okay.
Eh,
So kwa nini nafikiria
Okay.
yeah.
tumetandikwa?
Sasa okay, mimi specifically sikuangi so much into football, but for this particular time nilidedicate tu muda vizuri ni watch futa poa nijaribu kuunderstand.
Mm.
Yes.
Well, brother cousin yangu alikuwa coaches at some point, so naweza sema mimi ni coach by association. So nilikuwa naangalia vile hii game ilikuwa inapangwa, and one thing I can say is Harambee Stars, they did play a good game, but at one point nilikuwa na feel wana hold ball sana.
Yes. Yes. Mm.
So unapata msee akipewa ball, badala ai release kwa mguu yake haraka, ana hold hiyo ball, ana hold hiyo ball.
Mm-hmm.
So ile period, ile time yenye anajaribu kuturn, inapata kaa tayari ashakuwa flooded.
Mm.
Sasa unajua anytime umekuwa flooded, at one point huwezi jua watu wako wako wapi so that you release your ball fiti.
Mm.
So mi point yangu ni hiyo hiyo design wamekuwa na hold mpira sana
Yeah.
imetuumiza to some point. Alafu hiyo aspect ya kuwa nervous at the time ya penalties. Bro, nilikuwa nimekaza mbaya sana, si ati nini.
Mm.
Hiyo sisi
Yeah.
Nilikuwa nimesimama karibu na mlango ya choo.
sasa hapa, sisi hapa tuko tuna stream game, internet ikaanguka jo.
Eh? Eh,
So by the time internet inarudi, tunachungulia internet kirudi tunaona 4-3.
iza jo.
By the time tunakaachilia hivi inaseviwa jo.
Eh,
Mm.
So haikuwa nini mzuri kwetu. So tuna hope tu jirani afikishwe Kajitombe, alafu at least sasa tubaki tumetulia kidogo.
Okay.
Yeah.
Nimejaribu nifungue hiyo game yao bana. Nimeanza kuwatch hivi nikashindwa, hata nguvu ikaisha bana.
Si tunaichungulia tu hivi.
Mm.
Kwa sababu Ian pia bado anangoja West Ham hapa, so
Na, mm.
so tunakachungulia tu tukijua jo.
Kuna msee nini? Kuna msee nani correct hapo ananiambia Mushiri si wa Mlima. Mushiri ni wa side za Busia. But
Haijalishi, it was a joke also pia.
It was a joke, but ni fiti wherever he's from.
Kuguza mlima, that was a joke, man. Yeah. Unajua one of the things ile happen, yes, one of the things ile happen ni saizi kuna vile Kenya tumekuwa super united around this time.
Wameguza mlima.
Najua
Yes.
Yeah.
tumekuwa super united. That's why even personally ungeniuliza, haikuwa a good idea. I'm not blaming him for losing, but haikuwa good idea for Gachagua kwenda kwa study. Unacheki? 'Cause the fact that yeye, unajua nani anaitwa Kasongo, akienda anaenda design ya Kenya. Nani akienda anaenda design ya divisive. He's a divisive figure right now.
Yes.
But do I blame him for the loss? No, I don't blame him for the loss. But at least for some time we forgot the politics, and right now we can go back to the politics, unajua.
No.
But for some time ilikuwa tu ni Kenya, Kenya nchi yangu.
Unajua
Siku tunatembea hapa jo, tuna kiskabaja hapa jo, tuko yeah?
Yeah. Like for I didn't know at one point nitakuwa natafutana na jazi ya Harambee.
Yeah. Yeah, hata saizi ndo tunaambia na Ian vile saizi saa hii time sasa juu sasa inaenda kuwa restocked tena. This is the time ya kubuy hizo maoriji oriji.
Yes.
Yeah, 'cause unajua hii bootleg ulinibaia Ian jo ni kali.
yeah.
Kuna bootleg zingine zile nijibaia jo. Nilikompare na hii jo. Yeah. Acha vile hiyo lion ni hiyo lion ni gold, eh?
This one.
Yes, ile lion nyingine jo ni grey jo.
Ni watermark.
Nah, shit jo. Yeah, but
Hii yenye ulijibaia, hiyo zenye ulijibaia.
yes.
Hii ndio menye nilikam nayo.
Yeah, hii ndio ulikujaga nayo. Kiko sawa.
Wow. Okay.
So leo tumeamua tu represent ya Kenya. But Mr. Onditi, unajua umse ajui pap ni nini?
Pap ni kuchemka.
Inafaa umtembeze huko kidogo.
Zio ni kupap ni. Pap ni kuchemka.
A pap ni open area, man.
Pap. Yes.
Ah, okay.
Ile nakumbuka ile oge pia ile pap.
Kama uwanja huko.
No open defecation.
Do not shit here.
Yes.
Kuna point ulikuwa unasema ya vile Riggy G aliingia field na nikataka tu kuconnect.
Yeah.
Unajua kuna wale wasi wa superstition.
Yes.
Wale wenye they tend to fix, they tend to nini, to connect things with non-existing things. Unapata kuna mtu ataanza tu zile za unaona vile alikuwa hajakuwa kwa nchi, tumekuwa tunashinda, then all of a sudden wanaanza kuambia vile sijui the spirit sijui nini.
Jinx.
So ndio maana vile Mwafu umesema umefeel Riggy G angeingia field. To some people who don't really understand how these things sometimes work, watafeel tu kweli it didn't make sense for him to go, ni yeye ndiye alileta hiyo bad omen. But anyway,
Of course hapo ni referee ndiye alileta bad omen, lakini huu referee,
Of course it's
but nilijaribu
unless referee ni ukiona picha Riggy G na referee sasa nitakuwa na shida. Like as long as John o referee kuna time aliharibu game, like hapo second half after tunyang'anye bao, hata mafouls alikuwa na kidogo hivi ni foul, kidogo ni foul, alikuwa na ujinga sana, alibaki ameharibu. Alafu the fact I hear kulikuwa na VAR, what sort of VAR is that? Because hiyo VAR iko inafaa kusema z hiyo kitu ni bao, it should stand. We kuja uangalie uone there was no, but so I don't know, it's painful. But saizi jirani, I don't know your game ome at how many minutes, because nachiki iko the second minute ya extra time jo.
Yeah.
As long as jirani ametolewa aende huko kwa studio imbe bongo, mi niko sawa jo. Yeah.
Jirani tunagongewa jirani kwa amani. Hii ndio instance unaweza kubali ugongewe bila stress.
Kuna umse, unajua kuna nini, kuna comment fulani nimechekia hapa.
Yeah.
Vile walikuwa na tutroll. Of course kanasema kadomo kadomo sisi, kamdomo kamdomo. And then now vile wamefungwa, nasikia ati Tanzania wamefungwa na Mkorino. Kuna raya I think had an injury, then ikakuwa akona bandage kwa kichwa.
Yeah. Kwa mtu anasema ni 6 minutes added jo. Hizi time hazisongi jo. Bado iko kwa the second minute jo.
Hiyo time yote bana.
Iko kwa ni dakika za ushe.
So baki ya dakika 3 jo. Acha tuone vile kataenda jo. But Mr. Onditi, asante jo.
Yeah.
Yes.
I hope ulienjoy
Thank you.
Hata mimi,
nini eh?
pardon?
Ulienjoy Luo Festival eh?
Man, wacha nikushow, nilikutana na dem fulani kwa event na mdem fulani hapo nilikutana naye, alikuwa ametoka New York hiyo period, eh.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tumekaa naye same place na huyo mdem alinichanua vitu zingine kalikali sana kwa real estate. Alafu pia in the business world, actually vile nilikuwa nakwambia kwa text, in the business world, unaona nimeweka hapo kwa tag yangu founder of Kichata Research Limited.
Yes.
Yeah, I'm actually a startup founder of a research firm in Kenya yenye na look ku compete big time hapa Kenya.
Okay.
Yes.
Ukigoogle tuko hapo online. So kuna vitu alini challenge business wise na niseme tu apart from that pia nilikutana na msee mwingine, kuna some business connections zenye nimekuwa natafuta. Nilikutana na jamaa anafanya na NGO fulani hapa Kenya. So it was just an experience. Mi naweza sema it was just an interesting experience. The fact that nilifika nikapewa ticket, sikuwa najua nafaa kukaa VIP.
V V VIP.
Ilikuwa VVIP.
VVIP.
Yeah, haikuwa VIP, ilikuwa
Ilikuwa VVIP.
Ah, ulikuwa VVIP.
VVIP. Yeah.
Sikujua nilifaa kukaa na kina Gor bana.
Yes.
Si
Uliona kina Gor
Kumbe
huku cheki Gor Semelango hapo.
alikuwa hapo na mabodyguards wake.
unajua huyo Gor Semelango pia yeye ni part of wacha niseme ni part of watu wenye nimeweka kwa bucket list ya watu wenye nataka nikutane nao at least mwaka as I look to build my business portfolio hapo pole pole.
So hiyo nini yako inafanya nini specifically? Hiyo research yako. What are you researching on?
So basically tunafanya public policy research. Tuna offer employee satisfaction survey, customer satisfaction survey, hizi work environment surveys whereby you want to understand perception ya watu towards something.
Yes.
Ama tuseme kama KPLC ama Safaricom wanataka kujua customer satisfaction.
Yes.
So those are some of the things we do. Na kwa NGOs kuna vitu kama baseline surveys kama wanataka kuangalia project zao, how impactful the projects have been. And apart from that tuna deal na strategy za business. Alafu pia business development, minding that sasa mimi kama founder niko na background in business development. So those are just some of the things we do on a general scope. Yeah, so they are just ni hizo actually. Sahi we are in a phase of rebranding whereby kuna something yenye tuna target. Na I know when the time is right nitakuwa natafutana na watu kama nyinyi, watu wa nguvu sana, at least we see how I can advance this to the next level.
Yes.
Yeah.
Now in the media space.
Okay.
Okay. Wazi wazi jo Buddha.
Yes.
Poa poa.
Good. Best of luck jo.
Best of luck.
Thanks man, nimeshukuru sana.
Yes.
Yeah.
Mkuwe na weekend fiti.
Okay.
Pia wewe. So tunataka kuchukua hizi final moments za hii game ya TZ kukaza kundu. So kama una watch game na hujakaza kundu, kaza kundu jo.
Yeah.
Tuko the final minute, wacha ni refresh jo. Bibi kameisha jo.
Kuna mtu ameuliza hapo how much, anaitwa ni Sport Guy.
Yeah, TZ walikuwa na waliambiwa wakishinda hii game wanalipwa 500K, si ndio? Na ni mtu 12. So 12 tukidivide by 500 tukidivide by azi ni mtu 42, I'm guessing kama Kenya. So 500K, yes, ya Kenya, milioni 10 ya Tanzania.
500 pesa ya Kenya. 500,000, eh? Okay. Take home, yeah.
Yes. So milioni 10 ya Tanzania ina come to around half an M ya Kenya. Ukidivide by 42 kila mtu alipata 12K jo. Hiyo ni wakishinda. Saizi wakishindwa jo ni wakwende kabisa jo. Yeah.
Kwa walikuwa wanasema Kenya ni maroboti pale.
Yeah, ni maroboti sisi tunachezea.
Yeah, wanachezea hera, sisi wanachezea taifa. Ikiwa mnachezea taifa mnapewa 13K.
Yeah, jo. Alafu jo chiki jo, Morocco shots on target 7, TZ shots on target 2 jo.
Sichezee do.
Hata completed passes za nini ndio mo. Za Morocco ni 468, za TZ ni 440.
Okay. You guys wana bahati, you guy.
Nacheki.
You guy ref.
Yeah.
You guy ref, fuck ref.
Au referee jo. The referee.
Because right now, you guy, right now, tungekuwa tu tuna count moments, you guy. Because tungeenda kucheza na winner between Uganda and whoever now.
Tuko tunafaa kucheza, I think, si Morocco? I think kwa walikuwa wanasema wanatungoja semi-final. So sijui next inafaa kuwa nani. Mimi kwa na assume tulikuwa tunafaa kwenda TZ kwao.
Because tungekuwa na Morocco the same group alafu tupatane nao next.
Yeah, ndio nilikuwa nashindwa.
Pool yetu azizizi. I think tungepatana na zile raya zingine.
Yeah, okay. So tungeenda UG.
Akina Burkina Faso, cause damn, Burkina Faso. Kazi.
Zinojua, lakini unajua Kenya tulikuwa on fire design ingine hata Burkina Faso. 'Cause nini, the only reason Madagascar imetuchapa ni juu ya referee. Without the referee kukata ile bao yetu hakuwa anatuchapa like in 90 minutes.
Penalties inakuwaga ni it's a toss up, unajua.
We were intimidating, eh?
Yes, so I don't think Burkina Faso ingekuwa ni tungewakumbusha jo hapa si Sankara jo.
Damn.
Yeah, ungeambia jo, if you want Sankara, it's a hotel around here.
You can sleep after the game.
And people sleep and fucking we are not, but sisi as Kenya atu F around, so ingekuwa hivyo jo.
Yeah.
Tungepatana na between Algeria na Sudan. Oh, okay. Yeah, kwani nini washatoka watu wako
Yeah. Watu wangu wa Burkina Faso.
au nini? Oh, Burkina, kani Burkina basi tungepata nao final hapa. Sudan tayari ziko na war kwao.
Should we final when should we attend?
Yeah. Finally hapa Kenya, I don't know, man. Mi najua nina machungu za Kenya jo, hata sijui, but I think maybe tunafaa kufikiria, but sasa unajua sitakuwa na hiyo psych kusi I don't have a dog in that fight. It won't be as exciting as if it's Kenya playing, unajua.
Because pia ingekuwa TZ ingekuwa na sentimental reasons.
Yeah.
Umeenda kukaza, wacha nimepeleka
Yeah. Ingekuwa TZ wakifika finali, ingekuwa wamefika finali.
kudule Kasarani.
Yeah, ingekuwa hii game haiishi jo. Tikijo ni 90 plus 9 jo.
Ama time moves slow in TZ.
I am thinking so. Nimerefresh hapa mpaka Google karibu aniandikia niambia niacha kurefresh.
You guy, 1 minute hapa ni 1 minute and a half.
1 minute in football waga long time. Full time. Yes. TZ kaimbe bongo. Pumbavu wewe.
Kwenda huko.
Sikia, kaimbe bongo wewe.
Ukiona cha mwenzako kimenyolewa,
Tia chako maji.
ndio chako maji ba.
Acha nicheki
Taifa Stars.
Oh.
Never. Usiniambie haijaisha.
Aya, inasemekana kuna msansama huyu referee ni wa TZ. Because that would be wrong.
Huyu mwenye alikuwa, yeah, that would be wrong.
Ukiwa referee alichezesha Kenya ni wa TZ, that would be wrong. Because that was not that. Hata sitaki kufikiria juu hiyo story. Every time saa mkiniambia ni raya ya TZ, saa itafanya nikasirike even more. Kwa hiyo inamaanisha alitumwa na Mama Suluhu. Hiyo lazima tu investigate tuone kama aliongea na Mama Suluhu.
Hiyo ni match fixing. Because you're not that nini. Yo, that was a very soft nini. That was very harsh and a very soft penalty.
Yeah. Yes. Because ilikuwa nini hicho. But saizi at least saa kitu moja ile tunaenda kubambika nayo ni ama fala hawata nini, hawataongea vile alikuwa anaongea mbaya. Yeah, because alikuwa anaongea mbaya, oh, hiyo timu ya Kenya inasema nini? Raia inaitwa Ali Kamwe. Ali Kamwe, sasa tumekukanya.
Kanya kamwe.
Tumekukanya, hatutaki ujinga wako. Kuna pahali baba hapa Kenya, kuna pahali kuna mkoa unaitwa Kajitome. Ali Kamwe kuja huko. Rai inanikatia jo.
Man, jo.
Ali Kamwe kuna nikatia mbaya, ilikuwa inaongea mbaya. So at least wacha TZ watoke jo. Yeah, wacha sasa nini. But sasa sisi kama Kenya we have to what is it called? We have to figure out what we are going to.
Yeah. Hii hype, unakumbuka time nani? Time Gabon ilikuwa inacheza na Kenya.
Yes.
Was it Gabon? Gabon ya kina Aubameyang.
Ah, yes, I think.
Na haikuwa CHAN, it was just was it a qualifier? It was one of these qualifiers. And Nyayo ilikuwa ime, you know, ilikuwa it was so vibrant. Nakumbuka hata nani akiona that halftime. Was it a halftime show? Savara.
Yeah.
Kama kuna msee, au by the way, if I look back at hii like kuchangia wasee kutokea, kusupport team, I have to put Savara there. I have to put kila msee mwenye alijaza study hiyo time ya Angola, because it wasn't a major tournament. It was a qualifier. We lost, but we didn't lose the morale.
Yes.
So for now, I'm sure kutakuwa na more qualifiers za AFCON to just study the same way. Let's keep this momentum. By the time nafika 2027, tutakuwa tuna fan base. Hata tutakuwa tushajua like what areas are we going to improve? Was it security ama transport? Are we going to have like better transport system ama dedicated transport heading to? Are we going to have alternative routes? Ndio watu wasifungiwe mabarabara very early in the morning.
Yes.
Najua, so this is just the beginning. The beginning iko poa. Sijasikia wasi walikuwa, there are few instances hapo hapa na pale, like 2-3 watu walikuwa na report simu zao zimeibiwa, but all in all, the even fans wameji contain, wamebehave vizuri.
It's been a very successful. I behave.
Buddies. Nilikuwa nacheki hata you guys nilikuwa na Vargas jo wakiwa pale, eh? Wanashangilia Kenya jo na wakiimba reggae. Go stand out like a nini in a hockey team.
Yeah.
Like a black dude in a hockey team.
Yeah.
It was all love. It was a very good display of unity. So we have na pale utakuwa talanta juu umse utamplay alichongoa Kenya jo na karai jo, alikuwa anaita Kasarani karai.
Oh, huu alikama.
Ati watu wameko, ati watu wameko karai pale.
Hey, imekuwa ikiongea mavi. That dude imekuwa ikiongea ndesho like hey, imekuwa ikiongea mavi sana.
Kiongea mavi sana. So yeah.
So at least TZ wametolewa.
Yeah.
Mi unajua nakuaga mtiaji, nakuaga na zile za kakiendelea kameendelea, unajua. So kuna hiyo, but wacha tusikize Ali Kamwe.
Yeah.
Ka haukuwa unajua hii raya jo, wacha tukuintroduce jo kwa hii raya sio ya kawaida, kwa inaongea shonde kabisa. At least saizi TZ wanza baki wameenda Kajitombe. So
Kwamba pia tutazitumia tiketi chache sisi kuingia kesho uwanjani. Na kabla sijafunga hapo mjadala wa Kenya, ni vyema ningemalizana nao hapa hapa. Nafikiri wamesahau.
Yeah.
Nafikiri wanasahau kwamba nusu fainali watakuja hapa Benjamin Mkapa. Nafikiri wanasahau.
Kama wakitoboa.
Na sasa nimeanza kuwaombea dua washinde na Madagascar. Nimeanza kujisikia tu ungwana kwamba washinde ili nusu fainali waje hapa Benjamin Mkapa. Alafu wanaoyazungumza huko wayazungumze karibu tukiwa tunaonana. Unajua ubouncer wa mbali nao una shida yake. Waje wazungumzie karibu.
Uga shida moja na huyu Ali Kamwe. Hata tungekuja tungepatana wa TZ. Because tungekuwa tumenunua most of the tickets.
But unachikile kwa naongea mbaya.
Nimeona jo.
Ali Kamwe iko naongea mbaya jo.
Ombea dua, wacha shinde jo.
Nilikuwa naombea dua.
So but at least so nini TZ hawana 13K.
Yeah, so saizi wanaenda kupatiwa, kila mtu anaenda kupewa ni 12K. Azu saizi hawapati 12K. Saizi hata unaweza pata wameambia tunataka kuita nani, Mafuele kuja finye kidogo.
6.5.
But tume stress TZ. One thing about sisi, like tume stress because pia unajua kulikuwa na statement from their, anaitwa nani jo, from their yeah, sports spokesman, government spokesman.
Yes. Minister of Sports. Okay.
Ilikuwa juu ya tiko, walikuwa nateta vile kuna vile nini, tuko tunabai tiko zao. So yeah.
But
Jamaa zetu wale, si mnawafahamu, ambao mechi ya kesho hata haiwahusu, wameanza vimaneno maneno, wameanza kamudomo kama vile mechi inawahusu. Nataka niwatoe hofu wa Tanzania. Stori za kwamba wamenunua viti vyote vya uwanja wa Benjamin Mkapa, yani wamemaliza tiketi zote, sio kweli, sio kweli hata kidogo.
Yeah.
Njooni uwanjani, mtaingia. Serikali imechukua hatua zote muhimu za kuhakikisha uwanja kesho unapendeza. Nafasi zipo, msiingie unyonge, na wanapiga maneno mengi kwa sababu wanatuogopa.
Unasikia? Hiyo nasikia nafasi ziko,
Usiingie mkuwa mnyonge.
msingize unyonge.
Sasa hiyo ameenda kunyonga.
Msingie unyonge.
Usiingie na unyonge.
Msingie unyonge.
Shida ni, I'm sure were there tickets bought? Yes. Ama was there an attempt to buy, you know,
I think Kenya tuli disrupt. Ilikuwa tu nizo rumors huanza kwa internet, alafu
to disrupt? Yeah. But I'm sure there are a few guys who bought it.
who bought?
But shida ni hata wangejam aje. Hawangebuy ticket zetu.
Yeah. But of course, another funny thing is if for us to qualify, they'd have qualified, we'd have wanted them to qualify.
Yeah.
Unajua tupatane hapo nao finali.
Yes.
Kujeni finali hapa. Wacha Diamond aimbe wimbo wa taifa kutoka muungano. Unajua?
Yeah. Because I'm sure after this, naona kukiwa na friendly mechi ya urafiki kati ya Taifa Stars na Harambee Stars.
Alafu sasa ndio tubaki tumejua. Yeah.
Na hiyo nakwambia itachezwa kama ni finali ya AFCON jo, ama kombe la dunia.
Oh, yeah,
Because after this I'm seeing before the major tournament ya AFCON, kutakuwa na kanini na itajaa you guy.
yeah.
Because every
Ati kutakuwa na kanini? Yeah. Yeah.
Itajaa.
I think saizi hii rivalry sasa imekuwa fully born sasa.
Itajaa. Inakaa ile ya Brazil na Argentina.
Sasa imekuwa fully born. TZ wajue any country versus TZ tuna nini hicho? Yeah, tuna represent ya that other country.
Yeah.
Sirae tumekuwa tukiimba bongo hapa, tuna shake matako zetu tu bongo, alafu wanaanza hii ujinga jo. Hapana jo. Yeah, jo.
Nani?